Yaani sisi tumekuja kupata taarifa ishafika saa 9, umeme umeanza kuwaka uso bwana. Moto umeanza kuwaka kuanzia saa 7. Sisi tunakuja saa 9 hapo tunakuta soko lote lishaungua, lishashika moto. Kwa hivyo unavyoona uso bwana, kuna mtu yoyote uso aliyeokoa mali. Na kama kuokoa mtu kuokoa mbili tatu au uso bwana, yani za kawaida sana, lakini mali zote zimeteketea. Unaona, kwa sababu wengi sana unaona hivi uso bwana, wengi wamekuja asubuhi. Usiku hakuna mtu aliyekuja uso, tunakuja hivyo wanakuja hivi, fire wenyewe wamechelewa, wanakuja hapa uso bwana, sijui walikuwa hana maji sijui vipi, wanakuta soko lote likaribia uso wana asilimia 75 lishaungua. Asilimia 25 tu ndio imebakia uso wana liishe. Unaona bwana, wanakuja wanaanza na nani uso, mara wanarudi nyuma, unaona maji yenyewe sijui hawana. Wanakuja wanaanza kunani kuzima moto, tayari soko lishaungua kila kitu, yani kila kitu kishawaka moto. Kwa hivyo unapotuona hivi tumepagawa, hatuelewi. Yani hatuelewi tutafanyaje. Maana haya ni majanga uso, yani majanga hayaelezeki.
Sababu tumekuja, yani tunataka kuingia si wenyewe tuanze kujitetea kuhusu mali zetu, tunakuta kila kitu tunawekwa nje ya uwanja. Umeona? Na hatujui si tutaanzia wapi au tutashika wapi. Kama hivi unavyoona soko lilivyoungua. Ina maana sisi hatujui, tumeshakuwa kama yatima hapa.
Yatima, yani yatima.
Umeona?
Kwa kweli tumeathirika sana sana kaka, kama hali halisi unavyoiona yani. Yaani hatuna jinsi, maana tumepigiwa simu na wengine wa jirani hapa kwenye saa 9 saa 10. Huku tunakuja tuseme tuwai, wengine tumekodi mipikipiki, lakini kufika hapa kaka, hapa tamaniki yani. Hakuna pa kuingilia na soko lilivyo na gari zinaishia barabarani, hakuna chochote kilichofanyika hiyo asubuhi. Kwa kweli tumeathirika sana sana kaka yangu. Huyo mama atuangalie naye kwa jicho lingine, sisi wafanyabiashara kaka. Atuangalie kwa jicho lingine sana Mama Samia. Hatuna hata tunachotegemea na tuna familia zetu kaka. Inatia uchungu kaka.
Sijajua jinsi gani tutavyolipa. Yaani atusaidie, hatuna cha kutoa chochote, kila kitu kimeisha. Yaani tunaanza, hatuna popote, wengine tuna mikopo. Tutaanza kuishi vipi? Hatuna hata shilingi 10, soko limeteketea lote. Tunaomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu atusaidie sisi tunafanya biashara humu Mchimako, Karume, Mchikichini, hatuna kitu. Hatuone, tuna huruma, tuna mikopo, tunasomesha, tutaanza wapi?
Naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Elisa Mugisha, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Zimamoto Ilala. Mnamo saa 9:11 tulipata taarifa kutoka kwa msamaria mmoja mwema aliyejitambulisha kama Helen Mlai akitufahamisha kwamba soko la Karume linawaka moto hapa Mchikichini. Kwa bahati nzuri gari yetu ilikuwa njiani imeshamaliza tukio, ilikuwa imeenda kusaidia, kuna nyumba ilikuwa inaungua Mabibo, wakiwa njiani wanarudi kituoni wakapata hizo taarifa wakaunganisha hapa. Kwa hiyo tulipofika kweli tumekuta moto ni mkubwa kulingana na nature ya material iliyojengea hili soko ni kwamba ni mbao, mbao zipo nyingi sana na bidhaa zinazouzwa humu ndani ndo kama unavyoona kuna madaftari, mabegi, nguo na kadhalika. Kwa moto kwa ni mkubwa, ila tukajitahidi kupambana nao. Huwezi kuingiza gari za moto ndani ya soko, kwa magari yanapaki barabarani, tukaingiza mpira. Lakini moto kwa ni mkubwa unakuja kwa juu, ikabidi tutoke nje tuzingire soko lote. Tukawaita bandari, tukawaita airport, tukazingira hii moto usije ukahamia kwenye makazi ya watu, kwa sababu hili soko limeungana kabisa na makazi ya watu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeweza kunusuru makazi yote yanayozunguka soko na moto tukauzima kwa pembeni kote, japo eneo kama la soko limeteketea kwa asilimia karibu 98. Tunamshukuru Mungu hakuna majeruhi wala kifo kilichotokana na tukio hili.
Kama ambavyo umeona na kama ulivyosikia ni kwamba moto huu tumepata taarifa majira ya saa 9 kwamba soko la Mchikichini linawaka moto. Tumefika hapa na nipongeze sana uongozi wa kata, jeshi la polisi, jeshi la zimamoto na uokoaji, lakini mheshimiwa diwani na timu yake yote wamefika hapa mapema kwa wakati na sisi tumefika hapa. Lakini kikubwa tulichokishuhudia ni kwamba moto ulikuwa ni mkubwa mno, na jeshi letu la zimamoto na uokoaji limefika hapa na maji lakini na magari ya kutosha, lakini kwa sababu moto umeanzia huko katikati ilikuwa sio rahisi kupenya. Kwa kubwa ambalo wamelifanya jeshi letu la zimamoto na uokoaji ni kuzunguka sasa soko la Mchikichini ili kuhakikisha kwamba moto huu hauleti madhara zaidi kwenye makazi ya wananchi, na hilo ndio ambalo limefanyika kwa kiasi kikubwa Kudhibiti moto huu, lakini tunachosikia kwamba chanzo inaweza ikawa pengine kuna mamalishe, mama ntilie ambao wamekuwa wakipika huku, kwamba inasadikika moto umeanzia kule, lakini vile vile kuna baadhi ya wananchi ambao wamekuwa wakijiunganishia umeme kinyemera. Sasa haya yote kwa sababu nimeunda timu ambayo itaenda kuchunguza tukio hili ambayo inajumuisha watu kutoka taasisi ya zimamoto na uokoaji, lakini jeshi letu la polisi, TANESCO, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa maana ya afisa biashara na injinia, ofisi yangu. Baada ya kamati ya uchunguzi ambao nimeipa siku 14 kuanzia kesho tutajua chanzo halisi cha moto huu. Lakini kama ambavyo unaona soko la Mchikichini limeungua kwa zaidi ya asilimia 98, na bidhaa karibu zote zimeteketea isipokuwa bidhaa zile ambazo zilikuwa kwenye maduka ambayo yalikuwa pembezoni, ndio angalau baadhi ya mali zimeweza kuokolewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wa Rais Dr. Mpango tumewapa taarifa na wametoa pole sana kwa wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara kwenye soko hili la Mchikichini kutokana na tukio hili la moto, na wameomba pia kwamba wananchi hao waendelee kuwa watulivu wakati serikali tunafanyia kazi. Na mimi ninaomba wananchi na wafanyabiashara wote, tukio limeshatokea kwa sasa, wawe watulivu wakati serikali inaendelea kufanyia kazi, na eneo hili kwa sasa litakuwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi wakati tukiweka mipango mingine, na katika kipindi hiki ambacho serikali inaendelea kuchunguza na kubaini hasa nini chanzo.
Naitwa Assistant Commissioner Deborah Daudi Magiligimba, kamanda wa polisi mkoa wa Ilala. Sisi jeshi la polisi baada ya kupokea taarifa ya tukio hili hapa tulipo majira ya saa 9 tulifika eneo la tukio, lakini kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba raia wanakuwa salama, kwa maana ya wananchi, na pia mali zao zinakuwa salama. Tulisimamia watu wakatoa mali zao wakati moto haujawa mkubwa, wakatoa na vikawekwa sehemu tukalinda, na moto ulipokolea tulizuia wananchi kuingia katika eneo hilo, na mpaka sasa hakuna madhara yoyote kwa binadamu, lakini ulinzi bado upo, tutaendelea kulinda mpaka kuhakikisha kwamba moto unakuwa umezima kabisa.
Kwa jina naitwa Masudi Isa, msemaji wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hili zoezi ambalo limetokea leo hii, jambo la kwanza tunaishukuru serikali kwa sababu baada ya kutokea mazoezi kupitia kituo cha polisi cha Msimbazi kilifika kwenye maeneo ya tukio na ilifanikisha kuweka ulinzi mpaka leo unavyoona hapo hakuna mtu aina yoyote ambaye ameingia kwenye eneo hili la tukio, na bado mpaka sasa hivi ulinzi umeimarika. Tunachowaomba wafanyabiashara ndogo ndogo, hususan wafanyabiashara wote tunaofanya biashara maeneo ya soko hili, tuvute subira kwa wakati huu, kwa sababu serikali yote ipo hapa na tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya ametupa mwongozo mzuri. Anasema kwa zoezi hili atajitahidi ili soko lirudishwe kwa haraka zaidi, ili wafanyabiashara wote ambao tulikuwa tunafanya biashara maeneo haya turudi kwenda kutafuta riziki yetu kwenye maeneo haya. Kwa maana tunawaomba wafanyabiashara wote tulikuwepo katika maeneo ya Karume, kama huko nyumbani, huko sehemu aina yote, basi kwa wakati huu tuvute subira, huku serikali inatafuta utaratibu mzuri wa kuweza kurudi katika maeneo hayo kwenda kufanya biashara zetu.